Kwanza kabisa tunapenda kutoa pongezi kwa SAWA, shirika ambalo linashughulika moja kwa moja na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, kwa sababu jeshi la polisi limeanzisha kitengo cha dawati mwaka 2006 kama mkakati na imewekwa katika miongozo yetu ya kisheria ya kazi zetu, kwa maana tupinge ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Jeshi la Polisi wilaya ya Morogoro tumejipanga kushirikiana moja kwa moja kwa ukaribu zaidi na SAWA katika kituo hiki, kwanza kuhakikisha haki za mtoto zinapatikana kwa wakati na bila kucheleweshwa kwa kushirikiana na wadau wote. Lakini zaidi sana katika swala zima la watoto tumeweka mkuu wa dawati ambaye atakuwa anakaa hapa hapa na ofisi tumeiona. Lakini zaidi sana kutakuwa kuna watu watatu wakubwa, kwa sababu watoto wako aina mbili, watoto wa kike na watoto wa kiume. Kunapokuwa kuna swala mtoto wa kiume anayekwenda hospitali kumwangalia mtoto wa kiume anayefanyiwa ukatili wa kijinsia kwenye uchunguzi, lazima awe askari wa kiume. Kwa maana hiyo tutazingatia jinsia kwamba kuwe kuna askari wa kiume na wa kike wanapokwenda kufanyiwa masuala ya PF3 kupimwa, wawepo wote kwa wakati na kufanya kazi hizo. Lakini pia nitapeleka pongezi na salamu hizi kwa afande RPC ili azifikishe juu kwamba tumepata kituo ambacho kutakuwa kinafanyika hapa. Kuna taratibu za kipolisi ambazo zitafanyika hapa. Hapa zitafanyika taratibu za awali, lakini ninaomba SAWA waendelee kujitangaza katika wilaya ya Morogoro ili wananchi watakaopata ukatili wa kijinsia katika maeneo yao moja kwa moja baada ya kuja polisi waje kwenye kituo hiki. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu ni mwanzo, tutaendelea kuwapokea pale kituoni, na nimefurahi kusikia kwamba kuna usafiri kutoka kwenye hii shirika la SAWA, kwamba wakiwa pale kituoni namba za mkuu wa kituo ambaye yupo hapa Inspector Winifrida zipo ni 07, nitakupatia 12009336 ambazo watakuwa wanapigiwa kwa ajili ya kuwatoa watoto kutoka kituoni na kuwaleta hapa kwa ajili ya hatua za awali. Kwa kusema hayo machache, tupo tayari.